Kukilinda kichwa chako, jambo la kwanza la kufanya, unahitaji kutumia element ya rohoni ambayo ni chepeo ya wokovu. Jambo la pili, namna gani ninaweza nikalinda kichwa changu? Kwa sababu kichwa kinalindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unahitaji kulinda kichwa? Kwa sababu shetani hupiga vita. Kwa hiyo ninatamani kusemaje? Mungu akikupa akili, hakuna madhara yatatokea pia. Maombi tuombe pamoja na akili. Maombi kuomba kichwa, wewe ukawe kichwa katika kila kitu. Ukiwa kichwa utakuwa unaona madhara. Biblia inasema mwenye akili, mtu mwenye hekima huona madhara mbele, si ndio hivyo? Aliye na hekima anaona madhara mbele. Mtu mwenye akili huona madhara mbele na kujificha. Kwa hiyo maana yake akili pia inahitajika, akili pia inahitajika. Kuwa kichwa, naomba Mungu akili yako ifunguke, akili ya kubuni, akili ya kubuni, akili ya kufanya vitu, akili ya kupanga mipango. Wamezuia hapa, lakini na uhakika nitaanzia hapa, hapo ndipo nitaanzia. Hivi hapa nimepigwa chenga, nimepoteza hapa, lakini hapa acha nitengeneze hapa, nina uhakika hapa nitapita. Nilifeli hapa kwa sababu 1, 2, 3. Nitaanza hapo hapo, lakini sitafeli kwa sababu nimeshajua ni wapi nilipofeli. Unahitaji Mungu akuachilie, aachilie hiyo neema ndani ya maisha yako. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Mungu wa neema akubariki sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sema tena amen. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo unahitaji kabisa kuelewa ya kwamba ili kichwa chako kilindwe na kiwe salama katika kila kitu kinachohitajika juu yako, panahitaji pawe mafuta. Ambie jirani yako mafuta. Au mwambie jirani yako mafuta. Kichwa chake kinahitaji kuwa na mafuta. Mafuta ambao watu wengine wanaita upako. Mwambie jirani yako upako. Upako, mafuta. Sio yale mafuta kwenye chupa, sio hayo nasemeni. Hayo hapana. Mimi nasema mafuta ya Roho Mtakatifu. Jina la Yesu barikiwe sana. Pigie Yesu makofi mazuri. Yawezekana uanze kusema haya, asante Yesu, Baba atenda kutupaka mafuta kwenye kichwa. Hamna kitu kama hicho. Nasema tena mafuta. Mtu mmoja asema amen. Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 8. Biblia inasemaje?
Mavazi yako na yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose marhamu.
Katika Kiswahili fasaha anasema na kichwa chako kisikose mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mavazi yawe meupe. Mavazi wanayoonyesha hapa wanaongelea kitu kinachoitwa tabia. Katika ulimwengu wa roho mavazi ni nini? Ni tabia. Tabia yako iwe njema. Kichwa chako, maanake katika ulimwengu wa roho, na pia usikose mafuta ya Roho Mtakatifu juu yako. Watu wengi wanadhani unaweza ukawa wewe ni mtakatifu kabisa. Unaweza ukawa kabisa mtakatifu. Yaani hauna mambo, yani makando kando wala hamna, unampenda Mungu. Hiyo ni jambo nzuri. Lakini kuwa na mafuta kufanikiwa, ile ni jambo lingine la pili. Sijui hapa tumeelewana kabisa. Tumeelewana hapo vizuri. Yaani kuwa na mafuta yanayomfanikisha mtu, hiyo ni jambo lingine la pili. Mafuta yale yanamupa mtu ujasiri. Ndio maana Biblia inaongelea jambo la kwamba mavazi yao meupe na kichwa chako. Katika Kiswahili kilichotafsiria anasema na kichwa chako kiwe kisikose mafuta, kisikose mafuta, kichwa chako kisikose mafuta. Yale mafuta sio mafuta ya mtaani, yale mafuta ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Ndio maana unahitaji kutamani sana mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya maisha yako. Unahitaji sana mafuta ya Bwana juu ya maisha yako. Mtu mmoja anasema amen. Kwa ili kichwa chako kiwe kichwa cha tofauti na watu wengine, unahitaji ukawe na mafuta. Unajua, ukiangalia huduma yetu hii ya Jerusalem, sijisifii, lakini nataka kueleza kitu kimoja. Namna tulivyo hapa, kuna watu walikuwa wanamuuliza mwanangu Baraka huyu kwamba mna wale wa nani, wanaitwaje? Wa mafadhili, wazungu. Eti nyinyi afadhali na wazungu. Baraka anambia hakuna mzungu pale. Wazungu ndio sisi wenyewe.
Walikuwa waamini. Kwa nini? Kwa sababu walizoea makanisa fulani hivi, yani ili kanisa liwe nzuri lazima liwe linasapotiwa na nani? Na wazungu. Lakini Mungu anapokuita, anapoachilia mafuta, mafuta yale sio tu mpaka kuwaombea nyinyi tu, yaani mafuta hunisaidia pia kubuni nini naweza kufanya ili mazingira yetu yawe pia salama. Kwa hiyo ndio maana tunachokipanga Mungu anatimiza, kwa sababu kwanza ni akili. Bwana, tunahitaji 1 2 3, tunahitaji kufanya 1 2 3. Haya mafuta ndio na mimi natamani yawe juu yako pia. Maombi sawa, lakini ukiwa pale ofisini, mama pili, hapo ulipo ofisini kuna vitu vingine vinabuni kwenye kichwa chako, unaviwaza namna ya kuvifanya. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu, ili Mungu aondoe hofu ndani ya moyo wako, kwa sababu kama hofu ipo, kama unayo hofu hauwezi ukafanikiwa. Kama unayo hofu hauwezi ukasubutu. Kama unayo hofu hauwezi ukaamua kufanya jambo. Nao Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya mtu yanampa mtu nguvu ya kusubutu kufanya jambo. Wewe fanya jambo, jaribu jambo, nenda tengeneza. Haya ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Sio tu mimi kwa sababu nitasema, lakini yale mafuta yakiwa juu yako yatakuelekeza nini utapaswa kufanya, yatakwambia utatenda jambo gani. Haya mafuta yatakuelekeza vizuri zaidi. Sema tena amen. Mafuta ya Bwana yawe juu ya maisha yako. Mafuta ya Bwana yawe juu ya maisha yako. Kwa hiyo kinachoweza kulinda kichwa chako kisikatwe ni mafuta ya Mungu kuwa juu ya maisha yako pia. Ndio maana unahitaji kumwambia Roho Mtakatifu, ninaomba ndani ya mwaka 2026 nisitembee na akili yangu hiyo tena. Nisitembee na akili ya mashetani tena. Unajua akili ile ya kukatishwa tamaa, akili ya kuaminisha uwezi, hiyo akili ya mashetani ifeli kuanzia leo katika maisha yako, na akili ya kimungu iambatane na akili yako, iambatane na fikra yako, iambatane na moyo wako. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukiwa na mafuta haya unakuwa ujasiri. Utakuwa tayari kupambana na kila changamoto. Utakuwa tayari kupambana na kila mfumo uliopo. Yatakupa ujasiri. Utaanza kuamini kwa sababu juu yako una uhakika nimepakwa mafuta na Bwana. Una uhakika Roho Mtakatifu yupo juu yangu. Roho Mtakatifu yupo juu yangu. Roho Mtakatifu yupo juu yangu. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa neema abariki maisha yako. Ndio maana Biblia inasema kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hii na jeshi la pepo wabaya. Maana yake tunapambana. Ndio maana Biblia inasema vaeni chepeo ya wokovu, kwa sababu kuna vita, kuna kupambana, kuna mapambano, tunashindana, tunapambana. Kama hutakuwa makini utaendelea kubaki chini. Hapana, sitaki, sitaki. 2026 sitaki. Unahitaji kwenda juu, unahitaji kwenda juu. Mungu akufunulie vitu vya kufanya katika mwaka huu unayokuja. Mungu akupe uweza wa kutengeneza pesa nyingi katika mwaka huu unayokuja. Nasema Bwana akupe fikra na mawazo yake ya kutengeneza uchumi mwingi. Haleluya! Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ndio maana kichwa chako kinahitaji kuwa ni kichwa chenye baraka, ni kichwa kilichobarikiwa, kichwa ambacho chenye utofauti. Mtu mmoja anasema amen. Ukawe tofauti, muonekano wako, fikra zako, namna yako ya kuwaza ikawe tofauti sana. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia nzuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Sijawahi kupata hofu, sijawahi kutetemeka zaidi katika yale ninayoyapitia, hata yale ambayo nitakayoyapitia baadaye. Katika kila kitu huwa namwamini tu Mungu katika kila jambo. Mtu mmoja anasema amen. Mungu akikupa akili, hata kama atakukutanisha na watu fulani, atakupa kitu kitakachoendana. Ndio maana kina Yusufu na Danieli walikuwa na akili, ila akili yao ni nini? Ukimupa changamoto anakitatua pale pale. Unanielewa hicho ninachosema? Yaani sio kwamba walikuwa navyo. Hiyo akili ilikuwa ukimupa changamoto yako au mfalme akiwaita wanajibu moja kwa moja, kwa sababu walikuwa na uwezo mwingine wa kuchakata mambo pale pale na kuleta.
Hapo ndicho ninachokitafuta kiingia kwenye maisha yako, ukawe na wewe mfumo huu wa akili katika maisha yako, wa kuchakata mambo kwa nyakati hiyo hiyo, na Mungu akienda kutenda jambo kwenye maisha yako. Sema amina katika jina la Yesu. Nasema hivi, Mungu wa neema, haleluya. Shangilia kwa ajili ya Bwana na kutangazia pia katika jina la Yesu. Mungu wa neema, Mungu wa neema atajirishe, akupe mfumo wewe kutengeneza uchumi wako, pesa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Yoyote utakayoongea naye asikilize hekima ambayo hajawahi kusikiliza mahali. Hicho ndicho ninachokiomba ndani ya siku ya leo. Sema amina katika jina la Yesu. Unajua watu wanataka watu ambao hawajawahi kuwasikia, wanataka mawazo ambao hawajawahi kuyasikia, hawajawahi kuyaelewa. Hawa ndio watu wanawatafuta. Ukawa miongoni mwa hao watu, kwa namna yote utakapokuwa, iwe kwenye ofisi yako, kwa namna yako utakavyokuwa, iwe kibiashara, popote utakapokuwa, ukawa na mfumo tofauti. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Mungu wa neema abariki maisha yako. Jina la Yesu barikiwe sana. Sasa mwambie jirani yako, jifunze kulinda kichwa chako. Mwambie kabisa, jifunze kulinda kichwa chako. Unahitaji kujifunza sasa kukilinda kichwa chako. Moja, namna kukilinda katikati ya kawaida, epuka mtu yoyote kugusa kichwa chako. Epuka au kataa, sijajua nisemeje Kiswahili kizuri. Epuka, ya naona kuepuka ni kuzuri. Epuka kila mtu kugusa kichwa chako. Kataa kila mmoja kugusa nini? Kichwa chako. Kila mtumishi. Epuka kila mtu katika ulimwengu kwanza wa roho, katika hali ya kawaida, kugusa kichwa chako. Epuka, kataa. Epuka, kataa. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unajua kuwekewa mtu mkono kwanza ni elimu pana ambayo hata tukianza kujifunza sasa hivi tunaweza tukamaliza mwakani hata mwezi wa tatu. Angalia Waebrania 6:2 inasema hivi. Ambia jirani yako, elimu ya kuwekewa mkono. Unahitaji uwe na elimu, unahitaji ujue hiyo elimu. Biblia inasemaje mwalimu?
Na wa mafundisho ya mabatizo.
Hebu anza 1:2. 1:2 twende 6 hiyo 6 1:2.
Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu.
Kwa sababu hiyo, mafundisho ya kwanza ya Kristo, Sawa sawa.
Tusiweke misingi tena, msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na wa kuwa na imani kwa Mungu, Na kwa mafundisho ya mabatizo.
Ndio. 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 Kwa hiyo unapoenda, unaposema ubatizo, ubatizo ni somo pana ambacho ukianza kulifundisha, ndio maana kuna ubatizo wa maji, kuna ubatizo wa moto, kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Umeona hivi vitu vyote hapo? Kwa hiyo ukiingia hapo ni somo ndefu tena. Endelea mwalimu, anasema tena
na kuwekea mikono,
na mafundisho ya kuwekewa mikono. Kuna mtu mmoja amenyelewa, yani kuwekewa mkono wanafundishwa. Unanielewa vizuri? Yaani kuwekewa mkono kwanza unahitaji kufundishwa, unahitaji kujua darasa ya kuwekewa mkono. Tumeelewana vizuri eh? Yaani kuwekewa mkono unahitaji kufundishwa. Yaani ni darasa, kwa sababu anayekuwekea mkono unahitaji kujua ni kwa nini na ni kwa sababu gani. Yaani ni darasa, yaani ni somo kubwa, ni somo pana. Fikiria Yesu anasema mtawekea wagonjwa mikono nao watapona. Umeona hiyo darasa? Uponyaji katika njia ya nini? Ya kuwekewa nini? Mikono. Kumbukumbu la Torati tuliyosoma jana 30 hadi mstari wa 9 anasema ya kwamba Joshua akawa na roho ya hekima kwa sababu Musa aliweka mikono juu yake. Kwa maana yake kwa kupata pia hekima unahitaji uwekewe nini? Kwa kupata uponyaji unahitaji, kwa kupata hekima unahitaji. Hiyo ni darasa la mikono, darasa tu la mikono tu. Yaani wana Jerusalem bado nina vitu ni chungu. Sasa mnasema chungu, mimi sio chungu, yaani nina matenki. Nina matenki ya vitena, hiyo sio matenki haya ya 5,000 haya. Yale matenki kama wanayojazia kama gesi kule au wanajazia mafuta marefu makubwa.
Ya maelfu, yaani mamilita elfu, maelfu elfu elfu ya kufundisha tu. Anasema kabisa kwamba darasa la kuwekea mikono. Kwa hiyo Mama Jennifer anahitaji kujua kama unawekewa mkono kuna sababu. Kuna kuwekewa mkono kwa ajili ya uponyaji, kuna pia kuwekewa mkono kwa ajili ya kupokea heshima. Hivi unajua hiyo pia? Tusome hiyo kitabu cha Hesabu. Kuna kuwekewa mikono kwa ajili ya kupata heshima. Yaani kuna heshima nyingine utaipata kwa kuwekewa mikono. Hesabu 27. Hebu sema darasa la mikono. Sema tena darasa la mikono. Unahitaji uwe mtu mmoja hatari sana. Sio mtu ambaye utakuwa umewekewa mikono tu ovyo ovyo. Unahitaji uwe mtu mmoja, mtu mwenye, yani mtu ambaye mwenye uelewa. Unawekewa kwa sababu gani? Yule mtu anayopambana kuwekea tu mkono kwenye kichwa chako anataka nini? Tumpigie kwanza Yesu makofi mazuri. Imefika Hesabu 27. Soma mstari wa 22.
Musa akafanya kama Bwana alivyomwamuru.
Anza mstari wa 20. Anza mstari wa 20.
Nao utaweka juu yake sehemu ya heshima.
Anza mstari wa 18. Mstari wa 18. Hesabu 27, 18 hadi 22. Twende mwana.
Bwana akamwambia Musa.
Bwana akamwambia Musa, chukua Yoshua mtoto wa Nuni, Chukua Yoshua mwana wa Nuni.
Twaa Yoshua, mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake.
Tayari mtu ana roho ndani yake. Maana yake leo anayeweza kuwekewa mkono, sikiliza sasa, ili apokee heshima, jambo la kwanza anahitaji kuwa na roho kwanza ndani yake. Kwa hiyo roho wako na wangu tunahitaji kuwa kwanza pamoja. Maana yake roho wa Yesu nilionaye na wewe unahitaji kuwa naye ndani. Hiyo ni kitu cha watu wote. Ni kama leo anasema mchukua Mage, babako anaitwa babako mzazi nani? Mchukue Mage mwana wa Masanja muweke mbele yako. Kuna mtu mmoja amenyelewa, mtu mwenye roho ndani yake, roho maana yake na yeye ameokoka, ananiamini kama wewe unavyo niamini, ana uhakika kwamba anatenda kama unavyoamini pia. Wote mko katika mfumo mmoja wa imani. Kuna mtu mmoja amenyelewa, huu ni mkono wa heshima. Heshima hiyo ndio maana nimekuambia hiyo ni darasa pana la kuwekewa mkono. Sasa ninakusukuma huko kwa sababu tarehe 31, tarehe 1 tutakuwa na ibada hiyo ambayo itaweka mkono juu ya watu ili Mungu wa neema akawape heshima. Haleluya! Bwana akawafanikisha. Sema amina katika jina la Yesu. Ndio. Twende mwalimu.
Ukamwekee mkono wako.
Ukamwekee mkono wako.
Kisha ukamwekee.
Nauliza swali, mikono mkono. Ukamwekee mkono wako. Kwa nini umwekee mkono wako? Twende mwalimu.
Kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani.
Kwa hiyo unapoweka mkono mpitishe mbele. Kwa hiyo asiwe nyuma, anahitaji kuwa mbele, kwa sababu unachoenda kufanya unataka kumheshimisha. Nakwambia Bwana atakuheshimisha. 2026 wale waliokuwa wanacheza nao kwenye ndoto watashangaa. Nguvu utakayekuwa nayo sio ya kawaida, uwezo utakayekuwa nao sio wa kawaida, mamlaka utakayokuwa nayo sio ya kawaida. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Muda mwingi nimekuwekea mikono ya kukuombea ili magonjwa yaondoke, mashetani ya kutoke, lakini sasa sio tena hayo. Itakuwa ni mkono ambao unayotabiria uwezo wa kwenda. Anasema mchukue nyuma, mweke mbele. Oho, mchukue kula alipo, mpitishe mbele, watu wote wamuone. Majira ya wewe kuonekana imefika, majira ya wewe kuonekana imefika, majira ya watu kuona imefika. Sema amina katika jina la aliye hai. Haleluya. Mpitishe mbele ya kuhani, mpitishe mbele ya wale makuhani wote waliopo, wale makuhani wote wamwone. Utamchukua Mage mtoto wa Masanja, utamweka pale mbele. Baraka atamwona, Angel atamwona, Magota atamwona, Baseso watamwona, kwa sababu nahitaji nifanye kitu yake kwake ili Wote wajue ya kwamba kuna kitu amekipokea kipya, unaanza safari mpya. Kwa nini waweke mbele ya makuhani? Kwa sababu kuna makuhani wa kuzimu pia wanafanya kazi. Sasa anahitaji sio mbele ya makuhani ili kusema huyu kuanzia leo sio wa kwenu tena, huyu kuanzia leo hafichwi tena, hazuiliwi tena. Sema amina. Iwe kwako baraka za Bwana, iwe kwako baraka za Bwana, iwe kwako baraka za Bwana, iwe kwako baraka za Bwana. Sema power. Safi, tulia kidogo. Mwalimu twende.
Na mbele ya
Hebu sema darasa la mikono. Ni mafundisho. Haya ni mafundisho mwanangu, sio vitu ambavyo tunavifanya kwa ajili tu ya kufanya. Hapana, tunafuata kile Mungu anachosema. Mwalimu, mweke mbele. Kwa jambo la kwanza, ili kupokea mkono, andika na uelewe. Ili kupokea mkono, jambo la kwanza unahitaji kuwa na roho wa Mungu ndani yako. Unahitaji kuwa umeokoka. Sema kuokoka. Tumeelewana? Hiyo ndio hiyo. Kwanza unahitaji kufanyaje? Kuwa mtu aliye na roho wa Mungu ndani yako. Kwa hiyo roho wa Mungu alikuwa ndani ya Musa, roho wa Mungu alikuwa ndani ya nani? Ya Joshua. Lakini ule roho wa Mungu alikuwa Mama Roda, roho wa Mungu alikuwa ndani ya Musa alimupa kitu tofauti na Joshua. Wote walikuwa na roho wa Mungu, ila viwango vyao vilikuwa tofauti. Kwa hiyo kuwa na roho wa Mungu katika sisi wote hakutufanya kwamba wote tunakuwa viwango vimoja. Hapana, wote ni Watanzania, lakini si kila Mtanzania ni rais, si kila Mtanzania ni mbunge, si kila Mtanzania ni mkuu wa mkoa. Amen. Alifanya mkono. Sema nimebarikiwa na Bwana. Shika kichwa changu, sema kichwa changu kimebarikiwa. Sema kichwa changu kimebarikiwa. Amen. Kwa hiyo jambo la kwanza ni ili kupokea mkono wa heshima unahitaji kufanyaje? Jambo la kwanza, uwe na roho wa Mungu. Hakikisha hivyo, usiandike tu roho. Uwe na roho wa Mungu ndani yako. Kuwa na roho wa Mungu maana yake nini? Uwe mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka. Umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Jina la Yesu barikiwe sana. Najua ni Timotheo au Wakorinto anasema sisi ni wale tuliopokea roho aletaye ujasiri, si ndio hivyo? Sio roho wa oga. Maona sio roho wa oga. Maana yake mtu ambaye anahitaji kupokea roho ya heshima, unahitaji uheshimike. Jambo la kwanza, wewe na mimi tunahitaji tufanane. Nimemwamini Yesu na wewe umemwamini nani? Hiyo kwanza ndio alama ya kwanza. Kwa sababu roho ule anapokuja, kinachokuja juu ya roho yako, kitu hiki ni kile ambacho kipo kwangu na kinataka mazingira yawe salama. Mtu mmoja asema amen. Jambo la pili lazima aweje?
Na
Ukiwa na roho, jambo la pili, hatua ya kwanza inayofuata ni mtu kuwa wapi? Kuletwa mbele. Kwa nini kuletwa mbele? Kutangazwa. Kuna mtu mmoja anasema amen. Kwa mfano hivi tulivyokaa hapa, nikiuliza wote tumwangalie ni Graciana iko wapi? Graciana iko wapi? Umeona eh? Unaona tulivyogeuka? Unaona tulivyogeuka? Na hata sio wote waliogeuka. Ukisha mwenda Graciana hapa, kila mtu anafanyaje? Kila mtu atamwangalia. Kila mtu mpaka aliyoko mwisho atajua pale Graciana amefanyaje? Amesimama. Ndicho Mungu anachokifanya. Mungu anataka watu wote wajue ya kwamba wewe una Mungu wa kweli ndani ya maisha yako. Sema amen vizuri. Mwalimu twende.
Na mbele ya mkutano wote.
Jambo la pili, la tatu, unamweka mbele ya mkutano. Kwa hiyo kumweka mbele ya viongozi ni jambo la pili. Sasa mkutano wote, mkutano maana yake nini? Kusanyiko la watu wanahitaji kujua. Kama sisi tutakuwa tumetambua na kuelewa kama ndugu zako, na kama mkono wa heshima utakaa juu yako na tukatabiria heshima juu yako, maana yake kuzimu kunahitaji kutii. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuzimu kunahitaji kufanyaje? Kunahitaji kutii. Kwa hiyo jambo la kwanza, awe na roho wa Mungu ndani yake. Jambo la pili ni lazima apitishwe mbele ya makuhani. Makuhani ndio hao watumishi wa Mungu, hao wanayehudumu pamoja nani, wale ambao wanaendesha ibada, nipo sipo, wanahubiri, wanawahudumia. Hawa ni makuhani, wanayo mamlaka pia Ya kufanya kitu. Ndio maana wanaombea, ndio maana kwa hiyo wana hiyo neema, na wao wanahitaji kujua kwa nini. Kwa sababu kila mmoja wetu panapokuwa na vita, heshima inapoinuka, makuhani wanahitaji kuwa mstari wa mbele. Mungu atakapokufanikisha 2026, usije tukatugeukie, kwa sababu makuhani watakapoumia kwa ajili yako utaporomoka kama maji. Yaani utakuwa kama maji yaliyojaza kwenye pipa moja kubwa. Sasa umeenda kutoboa, itakuwa ina sema amen. Umeona sasa unataka kutukimbia. Yaani 2026 ya kwetu haondoki nayo. Ukijaribu kidogo tu, ama makuhani hao wanajivua wenyewe tu, tunajivua katika maisha yake. Siku moja nitaka kufanya haya maombi, Mungu akanikataza. Nitaka niseme narejesha mkono wangu nimeshawahi kuweka juu ya Mungu akasema hakuna kuendelea tena, acha. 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 Sema amen, eh? Basi. Twende mwalimu.
Ukampe mausia mbele ya macho yao.
Ndio.
Nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako.
Sikiliza. Nani mwenye heshima? Heshima iko na nani? Heshima iko na nani? Musa ndo ana nini? Ndio ana heshima. Anasema unahitaji kugawa sehemu, sio yote. Kuna sehemu kidogo unahitaji kuiachia. Achia hiyo sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Iachie, achia ile sehemu. Achia ile nini? Hiyo sehemu. Ukiachia hiyo sehemu tu, unajua hata hapa mbele mtu anaweza akawa anaimba vibaya sana. Watoto wanaweza kusema hajaimba vizuri. Nikisha sema tu kaimba vizuri, kuna watu wengine ni kweli amejitahidi, ni kweli kama baba alivyosema, ni kweli. Ni kweli kabisa anajitahidi. Uongo kweli? Kwa sababu lakini mimi nikisha sema kiukweli umeimba vibaya, watu wanaona ni kweli kabisa kaimba vibaya. Vibaya. Si kwamba ni sehemu ya kwamba watu wanafuata, kwamba watu wanafuata, hapana. Kilichoko ni kwamba mamlaka ile authority, mamlaka yale yaliyopo yanachonena, nafsi ya watu inakuwa tayari kuelewa. Sasa tutaenda kutangaza ya kwamba wewe ni wa juu, hakuna mtu atakushusha chini. Tumeelewana vizuri kabisa? Leo hapa hatuombi leo. Leo tunaandika tu. Leo ni kuandika tu. Darasa. Kuanzia kesho ni darasa. Mpaka tutafika huko ni darasa. Darasa la kichwa. Kichwa kuwekewa mkono. Darasa. Sijui tunamaliza nini. Sijui kama tutavuka mwaka na hayo masomo jamani. Bwana tusaidie. Hiki daftari kina vitu. Lakini ninavyoviongea na vilivyopo mpaka naangalia. Sasa hivi itakuwa nikifundisha nikimaliza namwangalia mtu nampa hiyo daftari. Sijui kama ataona. Nikikupa daftari sijui mwenyewe utaanza kujua Kiswahili chenyewe nilichoandika humo ndani humo. Kwa sababu Kiswahili chenyewe kimechangana na Kizungu humo humo ndani. Lakini utaweza tu. Yaani nikimaliza nampa mtu ili kawe zawadi. Sema amen. Amen. Sio mwaka huu. Sio mwaka huu. Mwalimu tu anasema utaweka sehemu. Sasa nauliza swali, Mama P, mtu aliye na roho wa Mungu haheshimiki? Anaheshimika. Ni heshima gani ambayo Mungu anataka Musa aiachie juu ya Joshua? Ni heshima ya watu na mapepo. Wanahitaji kujua huyu, kama tulivyokuwa tunamwogopa Musa, tunahitaji kumwogopa na huyu. Kama tulivyokuwa tunatetemeka mbele ya Musa, na huyu tunahitaji kufanya hivyo. Maana yake tunahitaji kufika katika viwango ambavyo sio tu Apostle John mapepo yanamtii, hata wewe mapepo yanahitaji kukutii. Hata wewe mapepo yanahitaji afanyeje? Yanahitaji kukutii. Sema amina katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyosha mkono wako juu hivi. Sema asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Sema kabisa asante Roho Mtakatifu. Mwalimu twende.
Ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii.
Wapate kumtii. Unamweke mbele, mupe sehemu ya heshima yako, ili mkutano wa wana wa Israeli wapate kufanyaje? Kumtii. Sasa unapokuja katika ulimwengu wa roho, maana yake Mungu anafundisha hapa ya kwamba kuna vitu vinahitaji kutokea. Joshua alikuwa ni mpigaji mzuri sana wa vita. Unajua Joshua ndo alikuwa kamanda wa vita wa wana wa Israeli, kamanda mkuu.
Naweza nikasema ni kiongozi wa jeshi la Israeli. Walipokuwa wanaenda vitani, Joshua ndo alikuwa anaenda kupiga vita. Lakini alikuwa na heshima tayari, lakini hiyo heshima ilikuwa bado. Alikuwa na heshima kwa wanajeshi tu, ile sio kwa watu wote. Sasa unahitaji kwamba heshima yako 2026 isiwe tu kwa mapepo. Amen. Uwe na heshima pia kiuchumi. Amen. Kwa sababu kama utabaki tu rindo sekete hema ndani baba, jua kali unatembea na miguu, na katae Bwana wape magari, na katae Bwana Mungu aondoe katika mifumo yoyote, ili kwamba sio tu yani mapepo ya kuogopa yaogope na gari yako, mapepo ya kuogopa yaogope na biashara yako, mapepo ya kuogopa yaogope na pesa yako, mapepo ya kuogopa yaogope na mtaji wako. Sema amina. Sio tena mtu anakuja anaharibu biashara yako. Hapana, hebu sema nakataa katika jina la Yesu. Ndio unahitaji uogopeke, uheshimike. Mapepo ya kutii kama hawana nguvu ya kukua, basi wasiwe biashara yako, kwa sababu kama wamepambana hawajakuwa, wanaenda kumalizia hasira kwenye biashara. Sasa itatokea kwamba utakuwa salama, watapambana wewe hawakui, wakija kibiashara hawatakuwa, wakijaribu kuvuruga hawavurugi. Maana yake hauvurugiki kwa chochote, hauvurugiki kwa chochote. Sema amina, na iwe juu yako, iwe juu ya maisha yako hiyo. 2026 itakuwa hivyo kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amen. Leo wewe ndio umekula nyama kuliko watu waliobaki na kula nyama nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nyama uliokula wewe sasa ni nyama bora kuliko nyama ya watu wengine waliokula. Hiyo nyama yao wamekula leo, wataisaga leo, kesho wataenda kuitupa. Hii uliyokula wewe leo itakusogeza miaka hadi miaka, itakusogeza miaka hadi miaka, itakupeleka miaka hadi miaka, itakuketisha miaka hadi miaka. Sema amina kwa jina la Yesu. Hebu sema mimi ni kichwa wala sio mkia, na haitatokea kwa jina la Yesu. Haitokei tena katika jina la Yesu kwenye maisha yako. Inahitaji wana wa Israeli wamheshimu. Huu ni mkono wa heshima unayoenda kukaa juu ya mtu. Mkono wa nini? Wa heshima. Maana yake ndani ya Joshua kulikuwa dharau, watu walikuwa wanamdharau, ingawa alikuwa anapiga vita vizuri. Kwa sababu kama Mungu anasema lazima heshimike, maana yake alikosa heshima, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama Mungu anasema utamupa baraka sehemu ya heshima, maana yake baraka ana, lakini baraka mbona ni kiongozi? Mbona na watu anawaongoza? Mbona yuko vizuri? Kitu gani kinachoendelea? Ndicho kilichotoka na nani? Na Joshua. Ni kiongozi ndio anaongoza jeshi lote la Israeli wanapoenda vitani. Yeye ndiye anawaambia wanajeshi, piganeni hivi, mtapiga hivi, mtafanya hivi. Mimi nikisema ndio shambulia, ndio mnashambulia. Kama sijasema hakuna kushambulia. Ila Mungu aliangalia katika yote akaona hakuna heshima ndani. Kuna kazi uliyoifanya, acha Mungu wa neema atakupa sehemu, ataachilia mafuta ya heshima katika maisha yako, ataachilia baraka ya heshima katika maisha yako, na wewe utaenda kuishi sasa kwa heshima. Biashara ni ndogo, lakini utaheshimika kwa njia hiyo. Maana yake Mungu hajambadilishia Joshua kazi, ila alichomupa tu anahitaji apate heshima. Shida sio kazi, shida ni kwamba lazima uheshimike katika hiyo kazi. Ukiheshimika kwa hiyo kazi, kila kitu kitakuwa sawa. Unaweza ukasema nimekataa kuuza chapati, nakataa kwa sababu haina pesa, lakini Bwana akikuheshimu, akiachilia mafuta ya heshima kwenye maisha yako, hiyo hiyo chapati watu watashangaa, imekuwaje, imetokeaje, imekuwaje, imeivaje, namna gani hiyo inakuwaje? Haleluya, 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 haleluya! Sema roho ya heshima yambatane na maisha yako, iwe hivyo kama ulivyosema katika jina la Yesu. Anasema ili watu wamheshimu, ili watu wamtii. Watu wanahitaji kumheshimu, watu wanahitaji kumheshimu. Kuzimu lazima kukuheshimu, ni lazima, wala sio hiari. Hebu sema ni lazima wala sio hiari. Sema kabisa ni lazima, sio hiari. Sema ni lazima, sio hiari. Mwalimu malizia, anasemaje?
Naye atasimama mbele ya Eleazari kuhani, naye atamuulizia kwa hukumu ile ya ile Urimu mbele ya Bwana.
Ndiyo.
Kwa neno lake watatoka na kwa neno lake wataingia.
Kwa neno la Joshua watu watatoka, kwa neno la Joshua watu wataingia. Kwa neno lako Pesa zitaingia, na zikitoka kwenye kwenda kununua biashara, bidhaa ikitoka inatoka tena na baraka, itarudi na baraka. Anasema kwa neno lake. Hivi ni neno la Mungu. Hivi umesikia anasema kwa neno la Mungu? Anasema kwa neno la Joshua. Kwa neno, yani Joshua atasema tena, hapo sio tena jeshi, hapo anaongelea watu. Anasema kwa neno lake watu watatoka, kwa neno lake watu wataingia. Maana yake atakachoamua kuna vitu vitaingia. Kumbe heshima italazimisha vitu vingine kuingia na vitu vingine kutoka. Vilivyo vibaya lazima vitoke, vilivyo vizuri vitaingia. Sema amina katika jina la Yesu. Maana yake heshima inakupa mamlaka ya kutamka. Oh. Kwa neno lake ataamua, kwa neno lake ataongea. Kuna mtu mwingine unaweza ukasema, unasema, kiukweli, yani hiyo tu nimefanya tu kwa kumheshimu, si ndio hivyo? Yani maana yake ulikuwa hutaki kabisa kufanya hiyo kitu. Yani ulikuwa upendi kabisa. Imesha kutokea hiyo, kama imesha kutokea nyosha mkono wako juu. Yani unaona unasema yani lakini hii jambo nimefanya tu kwa kumheshimu. Yani I say ni kwa yani unaona yani ni heshima tu. Kwa nini? Kwa maana yake heshima kumbe inalazimisha. Haiangalii maamuzi. Oh, piga makofi kwa Yesu Kristo. Heshima haiangalii maamuzi ya mtu. Mungu anapokupa sehemu ya heshima, anataka maamuzi yako ndio yawe na nguvu. Uamrishe watu,